Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatan wasalaman ala ibadihi alladhina istafa, la siyaman abdihi almujtaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi almustakmilina ash-sharafa, amma ba'du. Ujumbe huu ni ujumbe ninauelekeza kwa baraza la walimu. Huu ni ujumbe wa baraza la walimu. Katika masiku yaliyokuja hapa nyuma, baraza la walimu limekuwa kama linapoteza mwelekeo. Baraza la walimu limekuwa kama linapoteza mwelekeo wake, ikawa kilichobaki kinashikiliwa katika harakati za baraza la walimu ni kongamano na michango basi. Lakini jukumu la baraza la walimu ni awsa'u min dhalika bikathirin. Jukumu la baraza la walimu halipo tu katika kongamano na khutba na michango, bali baraza la walimu limebeba jukumu pana zaidi kuliko wanavyotegemea. Lakini lilasaf shadid, tayari wamekwisha jitoa katika masulia yaliyokuwa makubwa. Siku za nyuma kulitokea na ikhwa katika ndugu zetu maduati, bali katika wale tuliokuwa nao karibu, wakajikuta wameingia katika tatizo na fitna ya kuelekea katika ushia au kuelekea Irani. Hili jambo walitokea watu katika baraza la walimu wakaitisha vikao kabisa kwamba jamani, tujaribu tutazame namna gani ya kuokoa baraza, kwa sababu hii sumaa hii inakwenda kuanguka, heshima ya baraza la masheikh la walimu inakwenda kudondoka kwa sababu ya tendo la watu wawili. Baraza la walimu lilikusanyika ghaira marra, si mara moja, kwa kujadili namna gani wanaweza kulinda baraza hilo lisipati dosari ikawa ni sababu ya baraza kutoweka. Bahati mbaya katika baraza kuna mashekhe wana heshima zao, wana utu wao, wakaguswa na tope lile ambalo limekwenda kukanyagwa na baadhi ya watu kwa maslahi yao binafsi. Kuliingia moja kwa moja ngazi za juu, likafikishwa mpaka kwa mufti. Fa asdara qararan, ikatoka hukumu na maamuzi ya kuwaziwia watu wale wawili waliosafiri na kuelekea Iran.
Taban, waliporudi baraza la walimu liliwaweka chini likaketi nao katika hali ya kutaka kujua uhalisia wa kile kilichotokea, na si mara moja baraza hili liliwataka watu hawa kuweza kujisafisha. Ala kulli, lengo la kutoa kisa hichi ni takribu sura, ni kutaka kujiongeza sura, picha iweze mtu aweze kutambua nini kinachoelekea kuzungumzwa. Si hivyo tu, lengo na madhumuni katika baraza hilo hilo ambalo lilisimama kidete kwa ajili ya kuepukana na hali kama hii, watokea viongozi nao wanatuonesha picha sasa nyingine kinyume na ile picha tuliyozoea. Na hapa nitamkusudia maalimu wetu khatibu aliyezoeleka ambaye ni Mwalimu Abdi John. Mwalimu, wewe ni katika watu waliofanya kazi za da'wa kwa muda mrefu. Jamii inayokusikiliza ulimwenguni ni jamii pana sana iliyokuzoea. Ukikanyaga mwiba wewe, basi ni wengi utawaachia madonda, kwani nao watakanyaga pale ulipokanyaga, watajikuta nao mwiba unawachoma. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema katika moja ya maneno yake moja ya maneno aliyozungumza Al-Khalifatu Umar ibn al-Khattab alikuwa akimwambia Ziyad ibn Hudair, akamwambia hal ta'rifu ma yahdimu al-islama, hal ta'rifu ma yahdimu al-islama, je, unajua kinachobomoa Uislamu? Unajua kitu gani kinabomoa Uislamu? Ziyad anasema qultu la, nikasema kumwambia Umar, hapana, mimi sijui. Qala, akasema yahdimuhu zallatul alimi, kinachobomoa Uislamu ni kuteleza kwa mwanawachuoni. Kuteleza kwa mwanawachuoni kuko namna mbili. Kuna kuteleza kwa mwanawachuoni kwa kuangukia katika maasi, ikawa ni jambo linalohusiana na nafsi yake, watu wote wakajua kwamba shekhe fulani hapa ameteleza, ikiwa litakuwa ni jambo lililofanyika kwa dhahiri. Lakini kuna lile ambalo ni maasi pia, lakini limefanyika kwa siri. Hili silo linalokusudiwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ingawa nalo lina athari kubwa, kwa sababu maasi anayatambua kila mtu, kila mtu. Lakini kuna zallatul alimi, kuna kutereza kwa mwanawachuoni katika mambo ya kidini. Ikiwa atamchukua mtu ambaye ni mtu wa bid'a akampamba vilivyo, bila shaka anaipamba ile bid'a yake. Hapa shekhe ametereza na ameterezesha jamii iliyokuwa nyuma yake. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab anamwambia zallatul alimi, kuanguka kwa mwanawachuoni kuna bomoa dini. So akitoka katika manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa akaingia katika manhaji ya mathalan al-i'tizali, wale wote ambao waliokuwa nyuma yake wakimpenda, sawa wamempenda kwa ilmu au amempenda tu kama mtu alikuwa akiwatoa mawaidha, basi utakuta wanamfuata, na wakishamfuata tayari amebomoa manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na ndio maana hawa watu wanaoelewa nini maana ya mwanawachuoni au nini maana ya mwalimu wanafanya jitihada zao zote kuhakikisha wanawateka walimu kupitia pesa. Kisha akaendelea akasema, wajidalul munafiqi bilkitab, jidalul munafiqi bilkitab, mnafiki anapokuwa anajadili kwa kutumia kitabu, basi atawapotosha waliokuwa wengi, kwa sababu ataacha shubuha nyingi katika vifua vya watu. Kisha akasema wa hukmu al-a'immati al-mudillin, ikifikia hatua viongozi wa watu, mahakimu, wakawa ni watu wanaopotosha watu, ni viongozi, ni mashekhe, ni maimamu ambao kazi yao ni kupotosha, basi dini inaangamia. Mwalimu, kumbuka ulikuwa katika harakati zile za wale ikhwa waliokwenda Irani, ulikuwa pamoja nao, nawe ulionyesha masikitiko, lakini lilasafi shadid kwamba waliporudi, mtu wa kwanza kukaa nao katika kikao markaz alikuwa ni wewe, na hili liliwashtua waliokuwa wengi. Malalamiko yalikufikia, watu wakakulalamikia, baadhi ya mashekhe wenzako na duati, mwalimu, kwa nini unafanya hivi? Ulichosema uliitwa bila kujua kwamba hawa watu wako pale. Kumbuka hili tokeo lilitutia mashaka sana. Baada ya hili kongamano limefanyika hapo Buterere, na lilasafi shadidi, zama hizo mimi nilisikitika kusikia kuna baadhi ya ikhwa walikuwa wakihamasisha watu kutohudhuria katika kongamano hilo, wakapigwa vita. Taban, tukienda katika mizani ya uadilifu tunaweza kutazama pande zote mbili. Tukienda pande zote mbili tutapata hukumu iliyokuwa nzuri kutokana na kile walichokuwa kisema wale vijana, kwa sababu ukitazama wale waliowekwa katika video za utangazaji wapokezi wa wageni katika kongamano lile, mwa wale wale kuna watu waliokuwa wamebeba fikra za kishia. Mpaka mmoja, ilikuwa ni siku ya Ashura, nikaweka pale kwenye grupu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, akatokea mmoja katika wale waliokuwa kipeperushwa katika video ile ile na waongelea mashia kwamba hawa wana hatari kubwa. Anakuja anasema, acha kutuchonganisha sisi na ndugu zetu Waislamu mashia. Na ndio maana nikasema baraza la maimamu limebaki tu katika kongamano na michango, twende tukatoe khutba khalas. Ama kwamba tulinde itikadi za umma, tulinde manhaji ya umma, hili hautulipata kwenye baraza la maimamu. Na ndiyo maana hata akitokea mmoja akakanyaga vitu kama hivi, wote unawasukutun la tasma'u minhum hamsa. Wote wamenyamaa, lakini bahati mbaya wanasikitika chini kwa chini. Sasa lile kongamano lilipotokea, baada ya kongamano Mwalimu, uliandaa msafara wa kidawa wa kwenda Kigoma, lakini bahati mbaya msafara ule uliuandaa kwa jina la Baraza la Maimamu. Wale wote waliokwenda Kigoma katika ule msafara, kama kweli watakuwa wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na watasimama siku ya Kiyama, wafuateni, waulizeni walipokelewa na akina nani na kwa mfumo upi na walishangazwa na kitu gani hapo Kigoma. Lakini baada ya kutoka kule kama baraza la maimamu, hakuna kilichotolewa kama bayana kuonesha kwamba ni baraza la maimamu, tumerudi walillahi alhamdu, tumefanya hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu. Al-ikhwa walipokelewa kule na baraza la tariqa sufia, walipokelewa na bendera ya tariqatu sufia waliokwenda Kigoma, na walikwenda na kama ni TV takriban, lakini hawakutoa bayana kule kwa sababu walikuwa wanatokea kule sio ya kufikisha katika mji wa Burundi. Watatemwa hawa. Ili ni baraza la maimamu hili. Tayari tushaanza kuvaa manhaji za kuwatoa jamii katika sunna, tunaanza kukuza sasa manahiji za tariqa katika miji. Halikuishia hapa hili. Mwalimu amesafiri kutoka hapa ameingia Kongo kusherehekea maulidi iliyofanyika pale Kongo. Taban kuna watu, kuna mashekhe ambao wamejaribu kumuuliza mwalimu, mwalimu, hii vipi hii hali inatokea hivi? Jambo hili limepelekwa mpaka katika ngazi za juu. Vipi jambo hili linafanyika? Mwalimu anasema mimi nilienda sikujua kama kuna maulidi, nilikuwa nimeenda kwenye kongamano, kikao. Ya Sheikh, barakallahu fik, video ipo YouTube, unahutubia na unasema maulidi ya mwaka kesho hatujui kama itatukuta tena. Zallatul alimi tahdimu lislama. Si hivyo tu, ni wale wale ambao maneno yao ni matusi na kututilia tajisimu sisi kama sisi, ndio wale waliokwenda kusimama nao pale na picha ya mwisho mkapigwa, video ipo YouTube. Ni wale wale. Umetoka pale mwalimu, umekuja, hatua iliyofuatia ilikuwa ni maamuzi ya kuchukua huyu sijui na Sheikh Fadhili barabara ya 20 akaja kuwa ni khatibu msikiti wako, msikiti wa pale Jabe. Fadhili wa barabara ya 20 ukamnyanyua 1 2 3 mpaka Kujabe kawa khatibu. Sio tatizo, laiti angelikuwa ni khatibu mwingine, lakini tendo la kumchukua Fadhili na kumpeleka katika msikiti wa Jabe kuwa ni khatibu, unatangazia wazi kwamba tayari mwalimu ushabadilika. Sasa unaanza mfumo mpya wa kusambaza usufi na tariqati alqadiriya iweze kusambaa katika mji, bidalili kwamba msikiti wangu sasa huu tayari wanaruhusiwa hawa watu kuwa ni makhatibu. Fadhili mimi nimewahi kumsikia kwa sauti yangu mimi, nimekaa barabara ya 19, anazungumza msikitini barabara ya 20. Fadhili yule akiwakenahisha watu Kwa dalili za kuundaunda ya kwamba Waislamu wote wanaokubali fatwa za mashekhe wasiokubaliana na maulidi, hao Waislamu wote ni washirikina. Akipitia kwenye kauli ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, kwamba wale wote wasiokubaliana na maulidi wote ni washirikina, kwa sababu wanafata fatwa za mashekhe wao waliofutu kinyume na dini. Haya maneno nimeyasikia mimi mwenyewe, na baada ya hapo nikasimama kidete kukabiliana na Fadhili, msikiti wa barabara 19. Leo ndo amekuwa ni khatibu katika msikiti wa Jamii, msikiti wako. Mbona Bujumbura kuna mashekhe wengi wametakharaji, hatujapata kuona shekhe hata mmoja. Unamkaribisha shekhe, njoo hutubu hapa, unaruka mpaka barabara ya 20. Shekhe, tukueleweje? Tukuelewe vipi? Alafu mbaya zaidi, hutuba aliyokuja kuitoa ikawa ni sumu. Hutuba ile aliichanganya kidogo mule ndani, akaonelezea vipengele tofauti kama nilivyosikia. Moja kipengele alichozungumza umoja, kuwa pamoja, lakini kapiga misumari fulani mule ndani ya kiitikadi. Mojawapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hajatuhofia sisi umati wake kufanya shirki baada yake. Alichohofia sana ni dunia kutupeleka. Mnajua kwa nini mlango huu unatumiwa? Ni kwa sababu ya mambo mawili au mambo matatu. Jambo la kwanza, mlango wa tawassul. Jambo la pili, mlango wa tabarruk. Jambo la tatu ni mlango wa istighatha. Kwa kuwa kuna watu wanaosema kwamba at-tabarruk wasilatun ila shirk au at-tawassul wasilatun ila shirk au al-istighathatu wasilatun ila shirk au shirk ala hasab al-hal. Kwa kuwa mnasema hivi, Mtume amesema hajatuhofia sisi kutenda shirki, na maana umati wake ghalibu hawatakuwa ni washirikina. Kwa ajili hiyo haya yote mliowataja si ushirikina. Alichotuhofia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ad-dunya. Hizi ni sumu zimekuja kutupwa katika msikiti wa Mwalimu Abdi John. Mwalimu, unaelekea wapi? Hujatoka hapa, hujasimamia hapa, tayari usharuka kujichanga na maibadhi. Maibadhi wenyewe hawakutosheka na kwamba njoo tutolee mawaidha, na taji lile wakakuvisha, piga kanzu nzuri, kilemba chao na fimbo yao wakakupa. Masha Allah. Mwalimu, unataka kufundisha nini jamii iliyokuwa nyuma yako? Hawa ambao uko nao unaoita kwenye msikiti ni wale ambao mwaka jana watuambia sisi ni mujassima. Na mujassima ni mushrik, ni kafir, wal iyad billah. Hao ni ashaira. Mwalimu, jamii ya Kiislamu Burundi unataka kuielekeza wapi? Hawa waliokuwa nyuma yako hawa unataka kuwaelekeza sehemu gani? Jamii inatakiwa kuwa makini sana. Jamii inatakiwa kuwa makini sana. Ikiwa khutba iliyotolewa na Fadhili pale siku ile ya Ijumaa katika msikiti wako ilikuwa ni hutuba ya kututahadharisha na dunia na fitna ya dunia, basi ndio tumo katika fitna ya dunia.
Cha ajabu na mbaya zaidi, mashekhe mna tabia kufichana, kuficha hatari ambayo inaweza ikaikumba jamii, ikajikuta jamii inapotea. Mnasema chini kwa chini, inaishia humu humu, chini kwa chini. Tena wanalalamika, msisikiki, mashekhe wanalalamika chini kwa chini, lakini ama kwamba watasema watahadharishe, hakuna. Wanaokopana lima la adri, lakin hadha dinu Allahi azza wa jalla, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo maimamu tulikuwa nao katika magrupu mbalimbali wakisimama kidete, sunna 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 sunna. Leo ukija kumgusa mmoja katika mashekhe wametereza, watakuelekeza jamii katika bid'a, ukuta imamu anakuambia wewe mkosa adabu, wewe sio wewe, jana ulikuwa unapambana unatangaza katika grupu kwamba sunna sunna sunna, huyu sasa mbona anakanyaga hili hujasema? Mbona anakanyaga hili hujasema? Baraza la maimamu linaelekea kubomoka. Ni baraza ambalo lipo tayari kulindiana kimaslahi, lakini haliko tayari kulinda itikadi ya jamii. Kuna kusuru katika swala la uharakiaji kulinda jamii isijikanguke katika balaa. Na kukumbusheni hadithi ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi mashuhuri sana ambayo kila mmoja ameihifadhi hadithi hiyo. Kwa wale ambao wamepita katika kitabu cha Asira, bila shaka watakuwa wameipitia hadithi. Yule mwanamke aliyokwenda kuiba Al-Makhzumiyya, alipokwenda kuiba, wale mabwana wakasema, vipi atakatwa mkono huyu? Tutafute mtu akamwombee msamaha kwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqalu man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni nani atakayemwombea msamaha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wote wakakubaliana, asema hakuna mtu anaweza akasikiwa sana akasikika mbele za Mtume kama Usama ibn Zaid. So amelelewa na Mtume huyu, ni kipenzi chake. Usama alipokwenda kumwombea kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akamwambia Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, unakuja kumwombea mtu asamehewe kusimamishiwa hadi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema innama halaka alladhina qablakum, innama, si vinginevyo, hakika kilichowaangamiza wale waliokuwa kabla yenu, annahum kanu idha saraqa fihim ash-sharifu tarakuhu, kwamba wao alikuwa akiiba mtukutuku mtukufu miongoni mwao, basi walikuwa wakimwacha, huyu ni mtukufu, hana tatizo, yani wizi kwake ni halali, kama zilivyo kanuni za sasa. Wanaweka kanuni, alafu akija mtu mzima katika viongozi akikanyaga ile kanuni, asikia huyu ni kiongozi bwana, kanuni haimuhusu. Taraku. Wa idha saraqa fihim ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda, lakini anapoiba miongoni mwao mtu dhaifu, wanasimama kidete na kupambana. Hawa wakina ikhwa wakina Kanjali walipokwenda kule, dunia ilipiga kelele Kwa nini? Ni madhaifu. Ikatolewa barua COMIBU, mufti na kadhi wakatoa barua kwamba hawa wasimamishwe, na wakasimamishwa, lakini baadaye hawa hawa walirudi tena wakawaachia. Sharti ilikuwa simameni muombe msamaha jamii, lakini baadaye wakawaachia. Lakini leo mnakanyaga yale yale, ni njia ile ile, tofauti ni makundi yale tu, kwamba hili kundi ni hatari kuliko hili au si hatari zaidi, lakini mmekanyaga kule kule. Nani alisimama akasema Mwalimu Abdi unatupotosha? Man alisimama akasema mwalimu huko na kuelekea siko? Wote kimya. Haya ndiyo yalikuja kuangamiza jamii, na haya ndiyo yamekuja yanaharibu baraza la walimu, na ndiyo yameharibu mashekhe wa Burundi. Hawana tabia ya kusemana katika kile ambacho kinakuja kuharibu jamii. Acha maasi, maasi ni ya mtu. Acha maasi ni ya mtu. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri mwenyewe huko, nani usimpekue. Lakini linapofikia jambo la kidini la kuchukua jamii kuipeleka huko, kuingiza shubha katika vifua vya watu, hili ni jukumu la kila mwana wa chuoni, ni jukumu la kila mwalimu ambaye uwezo wa kukabiliana na hili swala nao. Baraza la mashekhe la walimu tayari mshatupa mwelekeo. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masalihi ambayo mnakimbizana nayo, mali huku na huku, imepelekea mpaka kutanazal hata katika daruriyat al-aqida, hata katika masaili ya aqida mnaona kwamba ni kitu cha kawaida. Mtu anakuambia wewe ni mujassima. Nini? Fikra zetu zote kongamano, tukusanye misaada, tukimaliza kukusanya misaada tukahutubu Ijumaa, khalas. Lakini kadhaya ambazo ni muhimu zaidi katika sala la kuongozana, kukumbushana, kuelekezana, hili jambo tumelitupa kabisa. Udu ila rushdikum fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah.